Kwa sasa basi tunakwenda hadi Nakuru, manake tumedokezewa kwamba huenda suluhu ya kudumu ikapatikana kuhusiana na mzozo ambao upo kwa sasa baina ya serikali na jamii ya Ogiek ambayo inaishi katika msitu wa Mau. Basi kutupasha mengi tuungane na mwanahabari wetu Evans Asiba. Asiba, pengine mkutano huo unahudhuriwa na nani na mada kuu ambayo inaangaziwa hapo ni ipi? Pengine jamii ya Ogiek ina matakwa gani ambayo inataka yatimizwe kabla ya kuweza kuondolewa katika msitu wa Mau?
Shukran sana Mwana Hamisi Hamadi pamoja na Babu. Tulipo hapa hivi sasa ni kongamano tu linaloendelea la jamii ya Ogiek pamoja na ile jopo kazi iliyoundwa mwaka 2017 mwezi wa Novemba. Hii tu ilikuwa baada ya koti, niseme kuwa mahakama ya Afrika inayoshughulikia haki za kibinadamu kuweza kusema kwamba jamii ya Ogiek iliweza kunyang'anywa kisisio kwa njia zisizo za halali mashamba yao ile ya kijamii. Na tumeweza tu kuwa hapa hivi, miongoni mwa wale wanaohudhuria mkutano huu ni maafisa kutoka tume ya masuala ya mashamba katika lugha ya Kimombo inayojulikana kama National Land Commission, pamoja pia na viongozi kutoka maeneo hayo, wale wanasiasa na wale jopo kazi hilo likiongozwa na mwenyekiti anayejulikana kwa jina Daktari Robert Kibogi ambaye ni msimamizi wa kongamano wa jopo kazi hilo. Na sasa hivi tu najiunga na yule afisa anayetoka katika tume huru ya kupambana na masala na shile, niseme tu kwamba masala ya mashamba, National Land Commission, anayesimamia jimbo hili la Nakuru, anayejulikana kwa jina Franklin Kibelekenya, aweze tu kutuelezea pengine mengi kuhusiana na swala na mkutano huu unaoendelea sasa hivi. Na pengine tu kabla ya kwenda kwake ni kwamba wale walio hapa hivi ni zaidi ya watu 2000 wanaotoka katika jamii ya Ogiek, wote wakitoka katika kaunti tofauti tofauti ikiwemo Nakuru, Narok, Nandi, Uasin Gishu, Kericho na Kericho, wote wakiwa hapa tu kuzungumzia masala hayo ya mashamba ambayo waliweza kupata koti ikiweza tu kusema kwamba walikuwa huru kusalia katika misitu hiyo. Na moja kwa moja tunajiunga na yule msimamizi wa masala ya mashamba, National Land Commission Coordinator anayejulikana kwa jina Frank Kibelekenya, aweze tu kuhadithia kidogo kuhusiana na mkutano huu. Ukianza tu kwa kujitambulisha, pengine tuambie mambo vipi sasa kufikia sasa hivi.
Asante sana. Kama mlivyosikia, majina yangu ni Frank Kibelekenya. Mimi ni mshikilizi wa Tume ya Ardhi ya Kitaifa katika kaunti ya Nakuru. Leo ni siku kubwa sana kwa jamii ya Ogiek na wale makabila wengine wanaoishi maeneo ya Mau Complex. Wajua ya kwamba kwa zaidi ya miaka 15 jamii ya Ogiek waliweza kupeleka kesi katika kila koti katika Jamhuri ya Kenya. Hawa watu walipoona walikosa haki, na hawa watu ndiposa wakaamua kwenda katika koti ya Afrika Mashariki kule Arusha, ambayo kwa jina lake inaitwa African Court, ili waweze kupeleka kesi yao wasikizwe, ili waone kama kero lao la ardhi inaweza kutatuliwa. Nataka niseme ni siku kubwa sana kwa sababu katika kaunti hii ya Nakuru imekuwa ni kero na imekuwa ni shida kubwa sana, kwa sababu jamii hii wamekuwa katika vita. Wapata ya kwamba katika karibu sub county 4 watu hawana mashamba kwa sababu serikali iliweza kuweka caveat mpaka wakati kesi itakapomalizika. Hao watu wamekuwa mahali pale wakiuliza serikali kuu waweze kusikiza wao baada ya ile kesi kutatuliwa, kumalizika katika kule Arusha. Sisi kama tume tunataka kushukuru sana serikali kuu kwa kuweza kutoa jopo kazi hiyo kupitia kwa Wizara ya Mazingira na Misitu ambayo inaongozwa na Daktari Robert Kibogi. Leo hii wako katika jimbo hili la Nakuru kuja kuweza kusikiza kero hili ambalo imekuwa ikisumbua kwa zaidi ya miaka 15, kwa sababu serikali ya Kenya imeamua kumaliza ile kero ambayo imekuwa mahali pale kwa zaidi ya miaka 20. Jopo kazi hii ni ile ambayo nimekuwa sisi kama National Land Commission tukiwaambia wananchi wa Nakuru wale wanaoishi Kuresoi North, Kuresoi South, sehemu za Njoro, sehemu za Molo waweze kungoja. Sisi ni kushukuru serikali kwa kuchukua hatua ambayo itakuja kumaliza kero hilo ambayo imekuwa ni matatizo makubwa, amani imekosekana mahali pale na mambo mengi, shida imekuwa kubwa sana.
Hebu tuambie pengine tutarajie nini kuhusiana na mkutano huu wa leo, na wale ambao wameweza kufika hapa tunajua kwamba ni kutoka majimbo tofauti tofauti, wote wakiwa tu wale wa kutoka jamii ya Ogiek. Tutarajie nini hasa?
Matarajio kwanza kabisa, jamii wanajua serikali yao ni serikali ya kusikiza. Maana kwa zaidi ya mwaka hiyo zote kuna watu wengine wamekata tamaa, wamesema serikali haiwasikizi, lakini leo wameona ya kwamba serikali imekuwa ikitilia maanani mambo hayo. So majamii wale wote ambao wanataka kuhusika na mambo haya, sisi kama National Land Commission tunawauliza tuunge mkono serikali, tuunge mkono jopo kazi ambayo inaongozwa na Daktari Kibugi. Nina hakika hii maneno ambayo imekuwa mahali pale kwa muda hiyo yote yatakuja kupita na kila mtu atapata haki zake na kuishi kama Mkenya yule mwingine sehemu zote katika Jamhuri ya Kenya.
Kwa hivyo kwa leo tuseme kwamba ni wangapi mnatarajia kuwa katika kongamano hili ya leo?
Wale watu washafika hapa wasikia kwamba wametoka kaunti zote ambazo kuna jamii ya Ogiek katika Jamhuri ya Kenya. Lakini wale watu tayari wamefika hapa ni watu zaidi ya 3,000. Na leo hii ni siku ya jopo kazi kuchukua maoni ya hawa watu, alafu baadaye waende waishughulikie, na nina hakika baada ya kushughulikia mambo haya watarudi wakiwa wamepata jawabu ya swala hili ambalo limekuwa nyeti kwa miaka hizi zote.
Babu na Nimrod vile na Babu pamoja na Mwanahamisi Hamadi, vile mlivyosikia, huyo ni mle mwakilishi wa National Land Commission ambaye anasimamia jimbo hili la Nakuru, akiweza tu kutupa hali halisi, picha halisi ya mkutano unaoendelea sasa hivi. Na tuseme kwamba kile kinachoendelea kufikia sasa katika tu hili jumba lililo nyuma yetu ni kwamba kufikia saa 5 mwendo wa saa 7 hivi kutakuwa na kufikia kumeanza kongamano hili limeanza mwendo wa saa 2 asubuhi unusu hivi, ukiwa wa kwanza wakiwa tu kutoka wale jamii kutoka Ogiek inayotoka Narok, Nandi na Uasin Gishu, wakiweza tu kutoa maoni yao kwa ile jopo kazi, kuambia ni mambo yapi ambayo wanaona kwamba wamekuwa wakifinywa kwa muda. Kisha baadaye mwendo wa saa 7 hivi baada ya mankuli kutakuwa na ile wale jamii nyingine ya kutoka Ogiek bado wakitoka katika majimbo mawili ya Nakuru na Kericho, wakiweza tu kutoa pia maoni yao na mapendekezo yao ya mambo yepi yafanyike na kwa njia ipi. Na tutazalia tu hapa kuhakikisha kwamba yale yote yanayozungumzwa katika mkutano huu, kwa sababu tumeweza kuambiwa, kudokezewa na yule anayesimamia kongamano hili, mwenyekiti anaitwa Daktari Robert Kibogi, kwamba wataweza kuwa na mkutano na wanahabari hapo baadaye, pengine majira ya jioni, baada tu ya kupata shida zote na kutuambia ni yapi watakayokuwa wameelewana. Kwako studio, langu jina Evans Asiba.